Mwezi kama huu mwaka 2018, nikimaanisha mwezi wa 7 2018, stori ambazo zilikuwa zinasambaa kutoka WCB au tetesi ambazo zilikuwa zinaongelewa kutoka WCB ni kuhusiana na kuondoka kwa msanii Rich Mavoko ambaye alisainiwa WCB, lakini baadaye kukawa na stori hizo mwaka 2018 Julai nzima ilikuwa inahusiana na Rich Mavoko kuweza kuondoka WCB, huku stori zikiwa nyingi sana mtaani. Lakini mwezi huu wa Julai 2019 neema kubwa imekuja tena WCB kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kuandika kitu kwenye mtandao wake wa Instagram pamoja na Twitter, kitu ambacho kitaleta matumaini kwa watu wengine sana, pamoja na watu wengi ambao walikuwa wanadhani kwamba WCB sasa hivi haisaini wasanii wengine na wakijiuliza kwamba nini kinaendelea, kwamba wasanii hao hao wamebaki au Diamond amechukia, uongozi umechukia kutokana na Rich Mavoko na vitu kama hivyo. Lakini Diamond ameweza kuenda tofauti na kitu kama hicho. Wakati anajiandaa kwenda kwenye Wasafi Festival ya mwaka 2019, Diamond ameonekana kujali kuweza kumsaini msanii mwingine kutoka WCB kwa sababu kwenye kitu ambacho alikuwa amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ndo kitu ambacho kimefanya watu wengi tuweze kujua kwamba oh, kuna msanii basi anakuja kutoka WCB. Diamond kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kuandika, "Signed the new artist today. I can't wait for the world to hear another WCB Wasafi voice from the street," akimaanisha kwa Kiswahili kwamba nimemsaini msanii mpya leo na siwezi kusubiri ulimwengu kuweza kusikia sauti hii kutoka mtaani ambayo itakuwa hapa WCB Wasafi. Lakini pia screenshot hiyo aliweza kui-screenshot akaiweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaweza kuandika caption kwamba leo tumeongeza kijana mpya kwenye familia ya WCB Wasafi, hebu otea atakuwa nani? Na kwenye akaweka hashtag WCB for life. Lakini kwenye sehemu ya comment watu wamekuwa wakiandika wasanii mbalimbali ambao wanahisi, wengine wakisema Country Boy, wengine wakisema Rich Mavoko, wengine wakisema Alikiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana kwenye comment watu wakisema, lakini inaonekana hakuna ambaye anafahamu kwa sababu kila mtu anatamani kuandika pale msanii ambaye anampenda aweze kuwa WCB, ukizingatia kwamba WCB ni moja kati ya lebo kubwa sana sasa hivi nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tusubirie Diamond atamwannounce huyu msanii mpya ni nani ambaye ameweza kusainiwa kwenda WCB. Na wewe pia unaweza ukatoa comment yako hapa. Je, unahisi ni msanii gani ameweza kuingia WCB leo kuweza kuwa msanii mpya kabisa kwenye familia ya WCB?